Hakuna mwananchi ambaye atashindwa kupatiwa matibabu kwa kukosa fedha. Wastani kwa mwaka kwa hospitali ya taifa Muhimbili pekee hutoa msamaha wa usiopungua bilioni 19. Ndugu washiriki, kutokana na kwamba serikali imeweka utaratibu wa kutoa msamaha kwa wasio na uwezo, maelekezo yangu kwenye hili ni kusimamia kikamilifu utekelezaji wa maelekezo ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan yanayohusu ahadi zake kwa siku 100 akiwa kazini. Katika maelekezo yake alielekeza hospitali zote nchini kuacha mara moja kuzuia maiti, kuacha mara moja, na hospitali zote nchini kuweka utaratibu maalum ni namna gani wataweza kupata fedha zilizotumika kumhudumia mgonjwa hadi kufikia hatua ya kifo. Hospitali ziweke utaratibu utakaotambuliwa na Watanzania. Lakini kuanzia sasa, maelekezo yangu kwa hospitali zote nchini, kuanzia hospitali hii ya taifa, hospitali za kanda, hospitali za mikoa, rufaa, hospitali kule chini zinazosimamiwa na halmashauri zetu, hospitali za wilaya, hospitali za halmashauri, kwenye vituo vya afya kote nchini, maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuacha mara moja kuzuia mili, kuzuia maiti katika maeneo yao. Sitegemei baada ya leo kusikia popote nchini watu wameshindwa kwenda kuzika kwa sababu tumezuia maiti. Wekeni utaratibu ni namna gani mtaweza kurejesha fedha iliyotumika kumhudumia mgonjwa. Lakini katika eneo hili ziko taarifa nilizozisikia, ziko hospitali ambapo wagonjwa wanakaa muda mrefu bila kuhudumiwa. Wengine wanasubiri upasuaji, wanasubiri huduma za upasuaji kwa muda mrefu. Mgonjwa anakaa miezi 12, anatumia mpaka milioni 5 mpaka milioni 10 kusubiri upasuaji.